Kaunti hiyo lilikamilisha vikao vyake hapo jana. Hii leo wakazi wamekongamana nje ya bunge hilo ili kujadili utendakazi wake na iwapo lilitimiza malengo yake, huku wakielezea baadhi ya matarajio yao kutoka kwa bunge lijalo. Colin Shitiabai pia ameungana nao hapo nje ili naye pia atoe maoni yake kama mkazi na awasikize wenzake wanasemaje kuhusiana na matarajio waliokuwa nayo na yale yaliyofanywa na bunge la kaunti. Colin Shitiabai, wananchi wanasema bunge lilifanya poa ama halikufanya poa?
Rashid, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, maoni ya wananchi wanasema kwamba licha ya bunge hili kujadili miswada 28 na kupitiza 27 ni swala ambalo wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu sana. Wanasema katika kipindi cha miaka 5 miswada hiyo ni chache sana, huku ikizingatiwa kuwa miswada nyingi ambayo imepitizwa katika bunge hili la kaunti ya Trans Nzoia ni miswada ambayo inaendana na masuala ya kifedha. Wanasema kwamba walitarajia miswada ya kuleta maendeleo katika eneo hili, lakini hilo halikuafikiwa. Na singependa kuwazungumzia wakazi wa eneo hili. Je, wewe ulikuwa unatarajia miswada ya aina gani? Songa, miswada aina gani iweze kujadiliwa katika bunge hili, na ulikuwa unatarajia wajadili miswada ngapi kwa kipindi cha miaka 5?
Kwanza kwa majina naitwa Oyaro K. Oyaro. Mimi ni kiongozi wa vijana hapa Trans Nzoia. Kulingana mimi, County Assembly yetu haijafanya kazi nzuri sana kwa upande wa kupitisha miswada. Miswada 27 ni kidogo sana kwa miaka 5. Tuko na expect kitu kama ikuwe kama 50 hivi. Sababu ukiangalia miswada ambayo wamepitisha mingi ni ile ya pesa, finance yani. Na tunaelewa kwamba hizi pesa wanapitisha mingi ni zile ambazo zinawanufaisha wao wenyewe. Kama kando na miswada, nikiangalia utendakazi wao bado uko chini sana. Tunajua kwamba kazi ya MCAs ni mambo ya kufanya oversight. Hapa Trans Nzoia tuko na zile project mingi sana ambazo the county government ilianzisha the last 10 years hazijamalizika, kama vile referral na stage. So najiuliza hii kazi yao huwa ni nini kama hawezi hakikisha kwamba hii miradi inakamilika. Alafu jambo lingine, zile ziara ambazo wamekuwa wakifanya zimekuwa mingi sana. Unapata kwamba wanaenda mahali kama Rwanda kufanya mambo na benchmarking, kwenda kuangalia makaburi. Sasa unashangaa sisi wana Trans Nzoia, hii mambo na benchmarking kwenda kuona makaburi inatusaidia nini? Mambo na genocide. Alafu naangalia kwamba kila ward penye MCAs wanatoka kuna zile miradi ambayo haijakamilika, iko bado imekwama. Unapata kwamba kuna mahali bado ECD classes, zile madarasa ya chekechea bado hayapo. Unashangaa hii miaka 5 mbona haya mambo hayawezi kamilishwa? Angalia barabara zenye ziko area zao. So utendakazi wangu nikiangalia, ingekuwa na wapatia asilimia kwa mia ni 2 kwa mia.
Uko na fursa pia ya kurekebisha hilo. Je, wakati utakapokuwa ukiwachagua wawakilishi wadi katika kura ya Agosti 9, utakuwa ukichagua wawakilishi wadi ambao wako na uwezo gani kutekeleza katika bunge hili?
Kitu ya kwanza, ile kitu ambayo ningeomba wananchi wote wa Trans Nzoia, hata Kenya yote, tuangalie kwanza kiongozi, zile qualities za good leadership, kiongozi ambaye ana record ya kufanya kazi. Pia tuangalie elimu. Ukiangalia MCAs ambao tumekuwa katika county assembly, wamekuwa elimu yao imekuwa duni kidogo. Huwezi kuwa ni elimu duni alafu tarajie kufanya oversight kwa executive. Tuangalie elimu kwanza, kitu muhimu. Pia tuangalie ile track record penye ametoka, amekuwa mtu aina gani. Tusichague mtu sababu ni mtu ya kabila yako, ni mtu ambaye anaongea lugha yako vizuri. Tuangalie maendeleo na hatima yetu ya kesho na watoto wetu.
Ogutu, je, tarehe 9 mwezi wa 8 unawataka wananchi wachague wawakilishi wadi wa aina gani?
Mimi jambo la kwanza kabisa ningependa kuwakumbusha wapiga kura ya kwamba wanapopigia mtu kura wanapaswa kujua ya kwamba kazi ya mtu ambaye wanapigia kura ni ipi. Jambo la kwanza ni kazi ya uwakilishi. Hao wawakilishi wetu kutoka katika wodi wahakikishe ya kwamba wanatuwakilisha sisi. Jambo la pili, kazi yao ni oversight. Oversight ni kuhakikisha ya kwamba kazi ambazo zinafanywa wao wanatazama ni kazi gani inafanywa, kama ni kazi mbovu irekebishwe kwa wakati. Wakisupervise kazi ya miradi ya maendeleo, manake pesa za mwananchi ziko pale, basi itamaanisha ya kwamba watu hao wanafanya kazi nzuri. Kitu kingine ni budgeting. Wahakikishe ya kwamba wanashiriki kabisa kufanya budgeting ambayo ina public participation.
Projects ambazo zimekuwa approved na wananchi wenyewe, kwa sababu kwenda kujenga mradi mahali alafu nawachia mwananchi hapo na isaidii mwananchi pia ni kuharibu pesa ya mwananchi. Jambo lingine ni hawa viongozi wetu wale ambao wamechaguliwa na wamekaa mbele yetu. Mi naona kama kwamba kazi yao ndani ya bunge ambayo ni ya legislation, wakikaa ndani ya bunge ninaona kama wame underperform nikikombea kaunti yetu na kaunti nyingine. County assembly yetu imejadili miswada 28 peke yake kwa muda wa miaka 5 na wamepitisha miswada 27, na miswada yote ambayo imekuwa miswada husika yote ni ya finance. Na mimi nashangaa hata kama ilikuwa wana deal na finance peke yake, kwa nini wamekuwa wakishughulika na mambo ya expenditure peke yake? Na hata kama wamekuwa wakideal na mambo ya expenditure, basi hawakumaliza kwa sababu kuna issue ya pending bills ambayo imebaki mpaka siku ya leo ingali inasumbua wananchi. Mimi nikiwa mmoja wao kati ya macontractor, nimeamua pia kusimama ili kwamba nikaweze kuwatetea wale ambao hawajalipwa kufikia siku ya leo, na pia ningependa kusimama kidete kwa sababu ya wananchi ambayo wamedhulumiwa na wamekuwa victimized kwa ajili ya masuala kama haya. Mwisho kabisa, ningependa kuwaomba viongozi wanatoka Trans Nzoia, akina Eugene Wamalwa, akina Mheshimiwa Governor, hata kama una retire, na hawa viongozi wengine wale ambao wako sasa na wanataka uongozi. Hatuwezi ishi tukiwa na barabara ambayo haiishi kwa miaka 5, barabara inajengwa haiishi. Kaunti ya Trans Nzoia haina barabara. Mimi nawakilisha wakazi wa Keiyo Ward kama candidate,
Asante.
lakini naomba wananchi wapigie Azimio kura.
Asante. Wewe wa mwisho, bunge hili linapaswa kufanya nini bunge lijalo?
Bunge lijalo inafaa liangazie hasa sana sana mabarabara zetu ni mbaya sana. Na ma stage iliisha, lakini soko bado haijawaisha. Alafu kuna hospitali ambayo gavana amekuwa bado haijaisha. So tunaomba bunge lijalo likuje limalizie hizo miradi zenye zimebaki zilikuwa, yeah.
Asante. Ni baadhi ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao walikuwa na jadili tu utendakazi wa bunge la kaunti ya Trans Nzoia ambalo lilikamilisha vikao vyake hapo jana katika matayarisho ya bunge lijalo baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Na wakazi hawa wanasema kwamba utendakazi wa bunge hilo linatiliwa shaka, kwani lilipitiza miswada 27 kati ya miswada 28 zilizojadiliwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Kutoka kwangu hapa katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid.
Naam, shukran sana Collins Shitiabai. Ikiwa watu Trans Nzoia wako nje ya bunge wakizungumza kuhusu utendakazi wa bunge la kaunti kule Kisii, washikadau wamekuja pamoja na baadhi ya wafanyikazi wa Kisii wakiwa kaunti ya Kisii wakiwa wanajadili kuhusiana na masuala ya maandalizi ya uchaguzi, masuala ya uchaguzi bora, lakini pia vile vile swala la usalama wanalipa uzito mno, maanake wanajua kwamba hiyo ndio tikiti moja wapo ya wananchi.